Basi akakupa kile kitu ambacho kwa yule uliyomkosa. Umemwona leo Al Salim imepigwa faulu moja, ilikuwa yani matarajio hata sisi wenyewe wana Simba tumeona ile inaenda kuzama kwenye goli, lakini alimwangalia mwalimu wake Musa Kamara mkubwa wake, na akaenda akauokota mpira vizuri akauanzisha kwa haraka. Lakini umemwona leo Karabu, umemwona leo Duchu, umeona amecheza vizuri, lakini pia Nauma amecheza vizuri. Kwa hiyo ukiangalia Simba kama Simba, yani wachezaji wanafuata maelekezo ya kocha wao. Kwa hiyo sisi wenyewe wana Karume Unstoppable, Simba Sports Club, wanachama wote tumefurahi kiwango cha leo cha Simba Sports Club.
Uchebe wenzenu Young Africans.
Kwanza wachezaji wetu wanalipwa kwa dola. Wachezaji wetu wanalipwa kwa dola. Sasa na wachezaji wetu hawana shida. Umeelewa eh? Yaani kama sisi kumtunza, tunamtunza tu, lakini sio kwa kumsaidia. Unajua kuna wachezaji wengine wa Yanga wanachangiwa kwa sababu wanadaiwa madeni kulipa kodi. Sasa ile kama wanatumia mfumo tu ili watu wasijue. Sasa mchezaji kama anayechukua hela ndogo kabisa, umeona pale Simba anapokea milioni 8. Yaani huyo ndo anayechukua hela ndogo, yani ilikuwa ni mara mbili ya Faisal Salum mtoto wakati anacheza pale Yanga Afrika. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanajielewa, ni wachezaji ambao professional, ni wachezaji ambao wanaolipwa pesa mzuri. Kwa hiyo sisi kama tukiamua mchezaji kumchangia, tunamchangia tu, sio kwa sababu afanye vizuri. Wachezaji wetu kiautomatic wote wanafanya vizuri. Ukiangalia umeona Musa Kamara tangu aje amefanya vizuri. Ukimwangalia Leonel Ateba tangu aje amefanya vizuri. Sasa ukimwangalia Elia Mpanzu ambaye ndio mchezaji ambaye tunaye kumwandaa anaenda kumwaua Yanga, pia anafanya vizuri. Sasa utachangia wachezaji wangapi ndugu yangu? Umeona sisi hakuna mchezaji ambaye anafanya vizuri kwenye mapenzi. Yaani sisi ni wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye soka. Umeona sisi wachezaji wetu sio wazuri kwenda kujirusha kwenye maboti sijui na wapenzi sijui wanadangadanga. Sisi ni wachezaji ambao wanacheza mpira ndugu yangu, umeona?
Kwani kuna wachezaji wadangaji?
Na wako katika wewe hujui.
Kuna watu wanadanga.
Wewe kina Aziz Ki. Yaani mchezaji yani wamefanana kabisa, yani ndio anaenda kuoa. Ndio maana hata ukiona zile siku 7 kwa sababu washazoeana. Mchezaji kawa leo asubuhi anaenda kucheza, yani siku ya pili anaenda kucheza mpira. Wewe umeona wapi ndoa gani hiyo? Yaani wewe kweli mwanamke ambaye hamjawahi kuonana yani umeenda kumuoa leo, alafu siku ya pili unaenda kazini, hata kama unafanya kazi ya urahisi unapewa kidogo angalau bwana mapumziko. Aziz Ki hata mapumziko hana kwa sababu alishadanga huku nyuma. Yaani umeona ile ndoa udangaji. Umeona? Kwa hiyo sisi wachezaji wetu hatuwezi kuwachangia kwa sababu ni wachezaji ambao wanalipwa vizuri, wanalipwa kwa dola na wamekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi.
Uchebe, sasa mmeshinda vipi mbio za ubingwa zimekufa kabisa?
Mbio za ubingwa zilikuwa hazijakufa. Kwani zimekufa vipi ndugu yangu? Katika timu zote 15.
Baada ya sare na Azam.
Ngojea basi ndugu yangu. Sisi mbio za ubingwa zilikuwa hazijakufa. Yaani wachambuzi yani ambao hawajielewi, ambao wanalipwa na GSM ndio waliosema kama mbio za ubingwa zimekufa. Umeelewa eh? Lakini yani yule Yanga yenyewe katika zile pointi 6 alizozikosa, hiyo timu hajacheza hata moja, hajacheza na Azam, hajacheza na Tabora. Japo kama mechi ya Tabora shainunua maana wameihamisha kule. Umeelewa eh? Lakini hizo timu ambazo zinaenda kuchukua pointi kwa Yanga bado hawajacheza nazo. Lakini sisi pia tunasikitika sana msimu huu, katika timu zote 15 tunaenda kuchukua pointi chache kwa Yanga. Yaani hakuna timu tunaenda kuchukua pointi 3 msimu huu. Yaani Yanga peke yake ndo kapata ofa hii. Yaani ndio timu ambayo tumeenda kuchukua pointi chache, pointi 3. Azam tumechukua pointi 4, kuna timu kama huyu Coast leo tumechukua pointi 4. Yaani katika timu zote 16, 15 Yanga peke yake ndio anaenda kutoa pointi chache kwa Simba kwa sababu mechi ya tarehe 10 ya tarehe 8 umeona Pokonya piga counter attack twende goli. Lakini alimwangalia mwalimu wake Musa Kamara mkubwa wake na akaenda akauokota mpira vizuri akauanzisha kwa haraka. Lakini umemwona leo Karabu, umemwona leo Duchu, umeona amecheza vizuri, lakini pia Nauma amecheza vizuri. Kwa hiyo ukiangalia Simba kama Simba, yani wachezaji wanafuata maelekezo ya kocha wao. Kwa hiyo sisi wenyewe wana Karume Unstoppable, Simba Sports Club, wanachama wote tumefurahi kiwango cha leo cha Simba Sports Club.
Uchebe wenzenu Young Africans.
Kwanza wachezaji wetu wanalipwa kwa dola. Wachezaji wetu wanalipwa kwa dola. Sasa na wachezaji wetu hawana shida. Umeelewa eh? Yaani kama sisi kumtunza, tunamtunza tu, lakini sio kwa kumsaidia. Unajua kuna wachezaji wengine wa Yanga wanachangiwa kwa sababu wanadaiwa madeni kulipa kodi. Sasa ile kama wanatumia mfumo tu ili watu wasijue. Sasa mchezaji kama anayechukua hela Ndogo kabisa, umeona pale Simba anapokea milioni 8. Yaani huyo ndo anayechukua hela ndogo, yani ilikuwa ni mara mbili ya Faisal Salum mtoto wakati anacheza pale Yanga Afrika. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanajielewa, ni wachezaji ambao professional, ni wachezaji ambao wanaolipwa pesa mzuri. Kwa hiyo sisi kama tukiamua mchezaji kumchangia, tunamchangia tu, sio kwa sababu afanye vizuri. Wachezaji wetu kiautomatic wote wanafanya vizuri. Ukiangalia umeona Musa Kamara tangu aje amefanya vizuri. Ukimwangalia Leonel Ateba tangu aje amefanya vizuri. Sasa ukimwangalia Elia Mpanzu ambaye ndio mchezaji ambaye tunaye kumwandaa anaenda kumwaua Yanga, pia anafanya vizuri. Sasa utachangia wachezaji wangapi ndugu yangu? Umeona, sisi hakuna mchezaji ambaye anafanya vizuri kwenye mapenzi. Yaani sisi ni wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye soka. Umeona, sisi wachezaji wetu sio wazuri kwenda kujirusha kwenye maboti sijui na wapenzi sijui wanadangadanga. Sisi ni wachezaji ambao wanacheza mpira ndugu yangu, umeona?
Kwani kuna wachezaji wadangaji?
Na wako katika wewe hujui.
Kuna watu wanadanga.
Wewe kina Aziz Ki. Yaani mchezaji yani wamefanana kabisa, yani ndio anaenda kuoa. Ndio maana hata ukiona zile siku 7 kwa sababu washazoeana. Mchezaji kwa leo asubuhi anaenda kucheza mpira, yani siku ya pili anaenda kucheza mpira. Wewe umeona wapi ndoa gani hiyo? Yaani wewe kweli mwanamke ambaye hamjawahi kuonana yani umeenda kumuoa leo, alafu siku ya pili unaenda kazini, hata kama unafanya kazi ya urahisi unapewa kidogo angalau bwana mapumziko. Aziz Ki hata mapumziko hana kwa sababu alishadanga huku nyuma. Yaani umeona ile ndoa udangaji. Umeona? Kwa hiyo sisi wachezaji wetu hatuwezi kuwachangia kwa sababu ni wachezaji ambao wanalipwa vizuri, wanalipwa kwa dola na wamekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi.
Uchebe, sasa umeshinda vipi mbio za ubingwa zimekufa kabisa
Mbio za ubingwa zilikuwa hazijakufa. Kwani zimekufa vipi ndugu yangu? Katika timu zote 15.
baada ya sare na Azam?
Ngojea basi ndugu yangu. Sisi mbio za ubingwa zilikuwa hazijakufa. Yaani wachambuzi yani ambao hawajielewi, ambao wanalipwa na GSM ndio waliosema kama mbio za ubingwa zimekufa. Umeelewa eh? Lakini yani yule Yanga yenyewe katika zile pointi 6 alizozikosa, hiyo timu hajacheza hata moja, hajacheza na Azam, hajacheza na Tabora, japo kama mechi ya Tabora shainunua maana wameihamisha kule. Umeelewa eh? Lakini hizo timu ambazo zinaenda kuchukua pointi kwa Yanga bado hawajacheza nazo. Lakini sisi pia tunasikitika sana msimu huu, katika timu zote 15 tunaenda kuchukua pointi chache kwa Yanga. Yaani hakuna timu tunaenda kuchukua pointi 3 msimu huu. Yaani Yanga peke yake ndo kapata ofa hii. Yaani ndio timu ambayo tumeenda kuchukua pointi chache, pointi 3. Azam tumechukua pointi 4, kuna timu kama huyu Coast leo tumechukua pointi 4. Yaani katika timu zote 16, 15, Yanga peke yake ndio anaenda kutoa pointi chache kwa Simba kwa sababu mechi ya tarehe 10 ya tarehe 8, umeona Pokonya piga counter attack twende goli. Lakini alimwangalia mwalimu wake Musa Kamara mkubwa wake na akaenda kauokota mpira.